Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat wa bi rahmatihi tanzilu albarakat wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidi sadat wa ala alihi wa ashabihi uli tuqa wa thabat. Amma ba'd. Ma'ashara almuslimin, miongoni mwa nasaha zetu na kuzielezea zile asbab ambazo kwamba Allah tabarak wa taala tukijipamba nazo atatubarikia katika riziki zetu na majumba yetu kwa ujumla. Miongoni mwazo katika zile nyingi ambazo kwamba tumezizungumza ni Al-Qur'anul Karim. Tutakapokuwa tunaisoma Al-Qur'anul Karim, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatubarikia katika riziki zetu, katika majumba yetu na katika makazi yetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuambia katika sura As-Sad, kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi waliyatadhakkara ulul albab. Al-Qur'anul Karim ni kitabu ambacho kwamba tumekiteremsha kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mubarakun ni kitabu ambacho kwamba kina baraka. Liyadabbaru ayatihi, ili mpate kuzingatia aya zake mtakapokuwa mnakisoma. Waliyatadhakkara ulul albab, na vile vile waedheke na wakumbuke wale wenye vidima vya akili. Qur'ani ni mojawapo ya asbabu ambazo kwamba tutakapopendelea sana kuisoma Al-Qur'anul Karim katika majumba yetu, katika biashara zetu, katika maduka yetu, katika maofisi yetu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atayabariki maeneo hayo ikiwa tutaisoma Al-Qur'anul Karim katika maeneo kama hayo. Alhadithu fi sahihain, hadithi ambayo kwamba ipo katika sahihi mbili, sahihi ya al-Imam Muslim na vile vile sahihi ya al-Imam Bukhari. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambia, iqra'u surat al-Baqara, isomeni suratul Baqara, fa inna akhadhaha baraka, kwa sababu mtakapokuwa mwapenda kuisoma sura hii, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humimina baraka kupitia sura hii. Watarkuha khasara, na vile vile mkiiacha suratul Baqara ikiwa hampendi kuisoma, basi mtapata hasara au mtajuta. Kwa hiyo mtakapokuwa mmefungamana na kuisoma suratul Baqara, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataimina baraka katika majumba yenu, ataimina baraka katika makazi yetu, ataimina baraka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika maofisi yetu. Watarkuha khasara, na tukiiacha tutapata hasara, mambo yataharibika, itakuwa hakuna baraka ya aina yote, na bali itakuwa hakuna maelewano haswa katika nyumba, kwa sababu kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tumekitupa, hatukisomi. Wala tastati'uha batala, na vile vile tukipenda kuisoma Suratul Baqara katika majumba yetu, katika maofisi yetu, basi hata wachawi hawawezi kutudhuru na uchawi wao. Kwa hiyo hii ni Suratul Baqara tu ina faida sampuli hizi. Je, tukisoma Al-Qur'anul Karim kwa ujumla tutapata faida gani? Ni nyingi, ni kheri nyingi ambazo kwamba zinapatikaniwa kwa yule ambao kwamba atakuwa anapenda kuisoma Al-Qur'anul Karim. Kwa hiyo tukumbushane.